Mabweni yamekuwa na msaada mkubwa sana kwa sisi watoto wa kike. Kwanza kabisa tunalala vizuri, sio kama kipindi kile cha mwanzo. Mabweni sasa yameongezeka na ni mabweni bora kwa mwanafunzi pale tunapokuwa tunayatumia. Lakini pia yameongeza wanafunzi tusiwe tunatembea umbali mrefu kutoka nyumbani, tunakaa hapa hapa shuleni kwa sababu ya mabweni haya yaliyofanyika.
Ulivyojiimarisha na kutuletea haya majengo, miundombinu yote kuanzia madarasa, mabweni, imefanya kuwa chachu sisi kuendelea katika taaluma yetu bora. Kwa kweli tunamshukuru sana hata taaluma yetu pia kwa miaka hii yote ambapo ni miwili hadi mitatu ambapo tumeona haya majengo, pia taaluma yetu pia imekuwa ni nzuri. Hata dada zetu wale ambao ni wa kwanza, sisi ni wa pili, wamekuwa wamefuta 4 pamoja na daraja 0. Hata sisi pia tunaahidi kufaulu vizuri kwa mwaka 2024.
Mwanzo tulikuwa tuna mabweni ya wasichana matatu, lakini kwa sasa tuna mabweni ya wasichana sita na moja liko kwenye ujenzi ambayo inaleta idadi ya mabweni saba. Pia madarasa, mwaka huu kulikuwa na idadi kubwa ya kidato cha tano waliokuwa wanakuja kuripoti shuleni. Hivyo madarasa yalikuwa hayatoshi, ametujengea madarasa matano. Kwa hiyo imeongeza vyumba vya madarasa shuleni.
Jiografia ya maeneo tulipo, hakuna nyumba ambayo unaweza kapanga, wala kama watoto hao wangetoka huko nyumbani, changamoto za mimba zingekuwepo hapa. Lakini kwa mabweni haya watoto wanasoma kwa uhuru na wanapata muda mzuri wa kulala vizuri. Usingizi pia ni afya. Baada ya hapo na hakika, na kupitia haya mabweni, labda kupitia huu uongozi, hawa form 6 iliyopita hatukuwa na 4 wala division 4 wala 0. Tunaamini kwa sababu ya haya maandalizi ya serikali ya Mama Samia.
Kwa kujenga kwa mabweni haya inatusaidia sana watoto wetu kuishi hapa kwa amani, kwa utulivu na kusoma kwa bidii bila kuleta legelege ya uvivu darasani.
Ujio wa fedha hizi Yakobi Sekondari umeitoa shule kwenye picha iliyokuwepo awali mpaka hapa tulipo sasa. Naishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Muonekano wa shule ya awali na sasa hivi ni tofauti. Hii yote tunajua imetokana na juhudi kubwa anayoifanya mama katika kuboresha, kusimamia, lakini pia kuangalia hata kwa mnyonge, kwa ngazi yoyote, kuanzia huku kwenye msingi kabisa.
Tumewasikia na tumewafikia.